Abeno wedad sere mama mandazi jinga 500 500 bibyo eno mwashanja kobe eyo be bene bene abeno ala ajabu ah. Mbe amakana mata.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. This is One Day Yes TV Online. Uko pale charo kama joro kipenda nito mso brand hivyo pelela kunita gitana bila kwa sawa wanangu kwa quality kama jiso kwa sisi space bila mneze kilo wekezaji kubwa katika TV zetu One Day TV Online. Ikiwa ni mara yako kwanza kuingia katika season One Day TV Online, faka subscribe, like na comment kwa zaidi. Tunapiga mastori na comedian atokea kundi la Punye Comedian. Usio mjua atamtambua katika siku ya leo. Ebana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mambo mengine yakoje?
Balida.
Barida.
Ehe.
Familia kabisa.
Eh.
Ah, tunakuona umepoa. Tuelewe shida ni nini?
Kupoa kinamna gani kwanza?
Umepoa yani ukiwa kazini waga so hivyo. Leo tunakuta mazingira yako kama umepoa poa fulani hivi, tuambie shida nini? Una janga gani ambalo limekutokea?
Hamna shida, niko fresh mbona.
Hamna shida.
Ehe.
Unaposema hamna shida, kama kuna kitu ambacho waga wewe unakificha hapo eh? Sasa tuambie.
Ningali busy kidogo na mambo ya movie, yani ningali naandaa movie kwa hiyo.
Nda movie.
Eh.
Turudi nyuma kidogo, sijui kama jina unaitwa nani?
Ewibe nilungi. ECIBA. Gatuso. Punye.
Wewe ndo Punye.
Ehe.
Yaani fupi ndo mwenye jina la Punye Comedian.
Ndo mimi hapa.
Wewe ndo CEO.
O, E, C O C O O mimi ndo C O O.
CEO, hapana COO, CEO.
Si kitu CEO.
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 Hivyo hapo hapo umepatia. Ah, tunataka nikuulize kuhusiana na masuala ya movie. Ulisema unaandaa movie. Ya kifupi ni movie gani ambayo unaiandaa ambayo unasema kwamba mpaka ufikia hatua kupoa hivyo ni movie gani?
Ni movie hivi.
Hivyo ndo nini?
Movie.
Hmm?
Movie.
Movie. Sisi tunajua kama ni movie, unaandaa kama kitu gani?
Yaani hiyo movie ni siri yani kwa sababu bado haijatoka, kwa hiyo inabidi kwa kwanza siri.
Kwa hiyo sio kitu cha kuweka public.
Ehe.
Okay, ningetaka kuuliza kutokana na mazingira ambayo ulipo kumekaa, umegharimu shilingi ngapi ambapo ulipovaa hapa? Kwa haraka haraka.
Haraka haraka tu. 40,000 tu na nne.
44,000.
Eh.
Na vipi nywele, mbona mazingira ya nywele yako sawa? Kwa hiyo huwa ndo unavyotaka kuwa hivyo au mambo magumu ndo anakuweka nywele kuwa hivyo?
Maisha magumu.
Maisha magumu.
Eh.
Na nini maisha yawe magumu?
Si magumu tu.
Na uwe ni wakati wewe mwana comedian ni mtu mmoja wapo wa brand. Kwa hiyo unasemaje maisha ni magumu?
So unajua yani sio eti kwa sababu ni mwana comedian ndo niwe muda wote niko vizuri, hapana. Sometimes unaweza nikatoka kwenye mambo ya comedian naenda kufanya kazi nyingine, kulima. Kwa hiyo ni kawaida, changamoto tu hizo za maisha.
Changamoto za maisha.
Eh.
Na ningetaka kuuliza kitu kimoja mwana, wewe unasema unatumia jina la Punye Comedian. Na ilikuwaje ukachukua jina ya idea ya kupata jina la Punye Comedian? Na maana ya Punye Comedian ni nini? Na haswa kwa nini ulipendelea kujiitwa Punye Comedian?
Punye Comedian, yani hiyo ni siri. So najua nikikwambia maana ya Punye Comedian sijui nikuelewesha aje.
Kwa nini kwako iwe siri na wakati ni jina, jina linatokea tujue maana la jina ni nini?
Jina Siyuki.
Usema Siyuki ndo nini?
Sijui yani.
Haujui.
Eh.
Na vipi komedi yako kwanza ambayo uliwahi kufanya ikaenda viral ilikuwa ni komedi gani?
Comedy fulani nimepiga Kariakoo hapo live. Ndo
Komedi gani? Jina hiyo kitu ambacho ulichofanya, maana kila kitu kina jina.
hiyo jina I said. Yaani sijui nikuelewesha aje. Jina hiyo comedian. Yaani jina au nikueleweshe tu maana yake kidogo.
Tupe jina na maana ya comedian.
Maana hiyo comedian, yani vijana wa siku hizi wakiona wazee wananunua vitu ni mambo tu ya kuzurumu.
Pokonyo. Kwa ndo maana ya hicho kitu.
Kwa sababu hicho kitu yani kwa nafaa kama nanunua. Afu kaja kijana ka
Vipi? Vipi tufanye kama mfano. Cheza kama kisi ulikuwa unacheza kwenye ile comedian mic ya kwako.
nicheze.
Cheza kwenye ile nafasi yako, mic ya kwako.
Abeno wedad sere mama ndazi jinga 500 500 bibyo eno mwashanja kobe eyo be ibene bene abeno ala ajabu ah mbe ama kana mata. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, asante sana Mr. Ryan. Asante sana Mr. Punye comedian. Kaka unaweza. Ko ni hiyo style ya kucheza kama mzee ilitoka wapi? Uliibia au ni ya kwako peke yako?
Hiyo hapo sijaiga au sijaibia. Ila nitakopi kwa nani sasa? Wana comedian wengi na ndo anacheza kama mzee. Kutembea tule mwendo hakuna. Wanavaa tu kawaida na wanatembea kawaida. Lakini mimi miendo kama yote naweza. Yaani nikisema nitembee kama nimelewa nitaweza. Nikisema nikitembea hadi naweza. Kwa sababu hicho ni kitu kani
Sorry kidogo. Unaweza kucheza kwa nafasi ya mlevi fulani hivi ambaye aliyochanganyikiwa ni kwa mlevi kama mlevi chizi kifupi. Ha? Nafasi nakupa mic ya kwako. Fanya hivyo kaka.
Yeah. Nitakupiga.
Bwana, hongera sana mkono. Ase mna vijana ambao wana vipaji na wanajua kuchekesha na wakisema masuala serious anaweza. Kweli nimemwona mtu ana kipaji kama mnavyoona. Punye kama Punye ana kipaji na ndio maana anapendelea kujiita Punye. Yeye ni mwanakomedia ni mkubwa na anafanya vizuri. Ningetaka kumuuliza kitu kimoja Punye Comedian, vipi Punye wewe ulianzishaje kundi lako la Punye mpaka likafikia hatua kuitwa Punye?
Yaani nilijisikia tu nikaona wakina Gatuso wanafanya kazi, nikasema mbona na mimi naweza. Nikapiga ya kwanza live, unajua career yako pale ikaenda vizuri. Nikaona acha nitafute kundi sasa, ndo nikapata wengine vijana, ndo nikaanza kazi nao wao wadogo.
Kwa vipi ulianza na Gatuso Anyanga afu ukafuatia ukatengeneza kundi lako wewe kama wewe?
Yaani niliona tu kazi yake kwenye simu nikasema hata kwa na mimi nipime kwa sababu na mimi naweza. Nikapima nikaona kazi imeenda, kwa hiyo ndo hivyo.
Hivi unaweza kuniambia faida ya kazi ya comedian uliyoanza wewe? Maana kunasema kila mtu atalima alichokipanda. Faida yako ya kwanza kupata kwa masuala ya comedian ilikuwa ni nini? Na kilichokusibu ukafikia tu kufanya comedian ilikuwa ni nini?
Kwenye kazi yangu cha kwanza mimi kupata ni simu. Simu kubwa kabisa.
Au angesema kila mtu atapata chini.
Na vitu ni vingi tu. Sijui vingi.
One Day Yes TV Online. Sisi